Mohamed Hussein Zimbwe alistahili kabisa kupewa man of the match kwa mchezo ule kutokana na kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu majukumu aliyo ameenda kuyafanya ni kutoka kwenye backline kwenda kuprocess mpira katika eneo la katikati, lakini kuomba katika eneo la final third ambalo kaenda kufunga kwa kichwa safi kabisa ambacho kimeenda kuizamisha Burkina Faso. Sop akaenda kufunga goli la kwanza ambalo liliwainua mashabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars, kwa kushangilia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu pia hata move yenyewe ilitakiwa izae goli, lakini jamaa akamkwatua mchezaji katika eneo la kushangilia. Kulikuwa na mipango ambayo kwanza kuiheshimu timu ambayo tunaenda kucheza nayo, tukijua kwamba Burkina Faso ni timu ambayo ina heshima kubwa tofauti na Tanzania. Lakini pia kuheshimu kwamba kile kitu ambacho tunaenda kupambana nacho ni kitu ambacho kinatakiwa kutupa heshima katika uwanja wetu wa nyumbani, lazima tushinde. Lakini tutashindaje? Lazima tuhakikishe kuwa na discipline. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza nimpongeze Hemed Suleiman Morocco ambaye aliamua kuitengeneza timu mwanzoni, tuanze kwa rizi. Hakuna kitu kizuri kuzidi uzuri wenyewe na hakuna kitu kibaya kuzidi ubaya wenyewe. Yaani namaanisha kwamba kitu kizuri, sawa, kitu kizuri ni pale ambapo unatumia kwa uzuri, na akizidi uzuri katika uzuri ambao utaenda kuutumia. Na kitu kibaya, yani ubaya unakuja pale unapokitumia kwa ubaya, au sio? Na ubaya ni pale ambapo unatumia kwenye ubaya, unapotokea matokeo ya ubaya wenyewe. Na huenda kitu kizuri ukakitumia vibaya kikakuletea ubaya, na huenda kitu kizuri na kibaya ukakitumia vizuri kikakuletea matokeo mazuri. Umeelewa? Hakuna kitu kizuri zaidi ya uzuri wenyewe. Yaani uzuri ni ule ambao unavyoutumia. Inawezekana mtu ukamtumia vibaya akakuletea matokeo ambayo sio yake halisia, si ndio? Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo ambayo naamini kabisa ulikuwa yafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa nikiwa nimetinga uzi wangu wa jezi, uzi wangu wa taifa, Taifa Stars. Huu ni uzi neutral ambao unaweza kutumika wakati wote kwa nyumbani au ugenini na vitu kama hivyo, lakini huu ni uzi kabisa wa timu ya taifa, Taifa Stars. Na hii nimevaa makusudi kabisa ni kwa sababu naenda kuizungumzia Taifa Stars, kile kitu ambacho amekifanya hasa katika mashindano ya CHAN, hasa kwa wachezaji wanaocheza mashindano ligi za ndani. Tumeona kile kitu ambacho wamekifanya. Tuwape kongole kwa kile ambacho kimefanyika katika dimba la Mkapa, Tanzania ikiwa katika mchezo wa ufunguzi kibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Ni moja kati ya timu ambazo zinaheshimika sana. Ukizungumzia Burkina Faso, hata kwenye rank ya FIFA imetuacha mbali sana. Kwa hiyo kuwafunga pia inatupa heshima kama taifa, lakini pia imetupa heshima kwenye ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Tupongeze sana wachezaji, tupongeze pia mamlaka kwa maana serikali kwa kuweka motisha ambazo waliziweka kwenye mashindano hayo, na mwisho wa siku tumeanza vizuri, naweza kusema hivyo. Karibu sana, kama ambavyo nimesema, mimi naitwa Lugano Israel. Tuanze kuzungumzia yale ambayo yalijiri pale uwanjani hata kabla ya mchezo wenyewe, lakini kikubwa zaidi ni matokeo ambayo tunazungumza na kile kitu ambacho pia serikali imeenda kugusa kwa maana ya wachezaji moja kwa moja. Ukianza kwenye kabla ya mchezo, maandalizi yalikuwa ni mazuri sana, licha ya kuwa na changamoto kadhaa ambazo naamini katika michezo mingine inaweza ikapata tiba, kwa maana kuna wakati ambapo mashabiki walikuwa ni wengi sana nje wakati kabla ya mchezo hujaanza na shughuli zingine zinaendelea ndani, lakini kukaonekana kama N-card hazipatikani tena, ilikuwa kama magendo hivi, huwezi kupata tena. Sasa watu wengine wakaamua kurudi, wengine nyumbani, wengine wakakata tamaa, na wengine mpaka wengine tunafanikiwa kuingia, lakini wengine bado wako nje wameshindwa kupenya. Kwa hiyo vyote katika vyote ambavyo vimetokea pale ni namna ya kuiendea mashindano, kuona urahisi hasa kwa taratibu za ndani na kuona mashindano tunaheshimisha hasa katika dimba la Mkapa na New Amaan Complex pale Zanzibar. Ni vema sana tukazingatia hayo. Mambo mengine yalikuwa ni vema sana, changamoto haziwezi kukosekana kwa sababu ni katika hali ya ubinadamu. Tukizungumzia game yenyewe, kwanza kabla ya mchezo hujaanza Tuzungumzie kuhusiana na uwanja. Kiukweli katika michezo mingi ambayo timu ya taifa, Taifa Stars ikicheza, kunakuwa na upungufu mkubwa sana wa watu wengi kujia uwanjani, lakini angalau uwanja ulienda kuheshimika vizuri. Kwa hiyo jitihada za serikali najua zilikuwa ni nyingi sana kwa ajili ya kuheshimisha mchezo wa CHAN, mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Ni kweli kabisa kuna jitihada zingine tofauti na jitihada za kawaida ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba uwanja unajaa. Tumeshukuru sana mamlaka za serikali ambazo zimefanya yote hayo ambayo yamefanyika kwa ajili ya heshima ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia hata maandalizi ya mchezo wenyewe, kuna viwanja ambavyo vilikuwa vimetengenezwa huko kuboreshwa, mazingira mengine yamekuwa yameboreshwa zaidi, ambayo naamini mara baada ya mashindano ya CHAN yataenda kutumika kuwa sehemu ya michezo mbalimbali na kuimarisha kukuza viwango vya wachezaji hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo yamefanyika kwa upande wa serikali, wamefanyia kazi, lakini sambamba na kutoa motisha kwa wachezaji endapo pale timu itakapokuwa imefanya vizuri kwa kila mchezo. Ukiachana fainali ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupitia mawaziri wamekuwa wakizungumza pia kwamba kama Tanzania itaenda kuchukua ubingwa basi bilioni 1 wachezaji watanufaika. Ni jambo zuri sana. Lakini pia tumeona mkuu wa mkoa naye wakitoa zawadi na vitu kama hivyo, na watu mbalimbali naamini watajitokeza kwa ajili ya motisha vitu kama hivyo. Lakini changamoto kwenye swala la uingiaji uwanjani na ujazaji wa mashabiki pia kunatakiwa kuangaliwa ili kuweza kupata urahisi wa watu wengi kwenda kushangilia. Yote katika yote, tuingie katika pichi. Tupongeze sana sana wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, wale ambao waliingia uwanjani na wale ambao walikuwa wako benchi, ambao walienda kumwaga jasho zao pale uwanjani. Tumeona jinsi ambavyo timu iweza kucheza na Burkina Faso. Kama ukufuatilia mpira, kama ukufuatilia ufunguzi huo, basi kulikuwa na mambo mengi mazuri. Tumeona kila mchezaji akimwaga jasho lake. Wanasema kawaida, kuna wakati unaweza ukafanya vizuri, kama hujashinda bado watu watakulaumu kwa sababu hujashinda. Lakini kwa timu ya taifa, Taifa Stars, kwenye mashindano ya ufunguzi ya CHAN wamefanya vizuri sana. Kwanza discipline ya walimu walivyowaambia wachezaji, jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kuwa na discipline ya kuheshimu mchezo, wakijua kwamba timu ambayo wanacheza nayo ni timu kubwa sana. Unapozungumzia Burkina Faso ni moja kati ya timu kubwa sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumpongeze kwanza kocha Morocco, Hemed Morocco, akisaidiana na wasaidizi wake ambao walikuwa wanampa sapoti kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawa. Nakumbuka huyu ni kocha mzawa kuwepo katika mashindano ya CHAN 2009, tulikuwa na kocha lakini alikuwa sio mzawa. Kwa hiyo kufikia hapo tulipofika, kwanza ushindi wa ufunguzi wa mashindano nyumbani ni heshima kubwa sana ambayo tunatakiwa kwanza kumpongeza kocha, wachezaji na benchi nzima la ufundi, lakini pia mashabiki ambao wajitokeza kuhakikisha kwamba wanaonekana pale uwanjani, kwa sababu idadi ya watu kuonekana pia ni heshima kwa taifa, namna ambavyo tumeenda kufanya. Kwa hiyo jambo ambalo limefanyika kwangu mimi nasema ni jambo kubwa sana. Wachezaji, approach ya mwalimu kwanza ya mchezo husika, ndipo ambapo tutaanza kumpongeza mwalimu Selemani Morocco, mwalimu Hemed Morocco, ambaye aliingiza mfumo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaheshimu pia wapinzani. Mfumo ambao alicheza ni mfumo ambao kila mmoja alikuwa anaona kabisa kwamba mwalimu alikuwa ameisoma game, amesoma timu ambayo anakutana nayo. Golini akiwepo Ayubu Sulemani, beki Job pamoja na Baka, pembeni yuko Shomari Kapombe na pamoja na Hussein Zimbwe. Pale juu yupo Kagoma kwa maana kiungo wa chini. Pale juu alikuwepo Mudathir Yahaya namba 8, namba 10 Fei. Pembeni alikuwepo Mzize, alikuwepo pia alikuwepo Nado, lakini mbele alikuwepo kijana kutoka ambaye asili yake anatoka Lindi, lakini heshima yake kubwa kaitengeneza akiwa Tanga, kwa maana ya Sopu. Sopu ndo alikuwepo kama namba 9 ya eneo katika eneo la ushambulizi. Lakini kitu gani ambacho nataka kuzungumza ni kwa sababu ya namna ambavyo mwalimu aliweza kuwatumia wachezaji hawa kwenda kuingia hata katika maeneo ambayo sio ya kwao kwa ajili ya kumwaga jasho na damu kwa ajili ya kupambania timu ya Taifa Stars. Kila mmoja ambaye kaonyesha katika mchezo ule, kuna wakati ambapo ulikuwa unaona jitihada za ziada zilifanyika kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda mchezo ule. Ukiangalia kipindi cha kwanza tu kinaanza, mwalimu akaanza na kuambia wachezaji kuwaheshimu timu ya Burkina Faso, tusije tukafungwa. Kama utakuwa unakumbuka dakika 10 za mwanzo, Taifa Stars ilikuwa iko low block. Waliamua kukaa chini kwanza kutafuta mashambulizi ya kushtukiza kuelekea kwa eneo la timu pinzani, kwa maana ya Burkina Faso. Kwa hiyo kulikuwa na mipango ambayo kwanza kuiheshimu timu ambayo tunaenda kucheza nayo, tukijua kwamba Burkina Faso ni timu ambayo ina heshima kubwa tofauti na Tanzania. Lakini pia kuheshimu kwamba kile kitu ambacho tunaenda kupambana nacho ni kitu ambacho kinatakiwa kutupa heshima katika uwanja wetu wa nyumbani, lazima tushinde. Lakini tutashindaje? Lazima tuhakikishe kuwa na discipline. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza nimpongeze Hemed Suleiman Morocco ambaye aliamua kuitengeneza timu mwanzoni, tuanze kwa rhythm gani? Hakuanza kwa kukurupuka, aliwabakiza kwanza wachezaji kwanza, low block kwa heshima kubwa, waache wacheze mpira, tuzuie, tutafute mipira ya kukimbia haraka. Na ndio maana kulikuwepo na mtu kama Nado kwa spidi ya kuingia kwenye box na mikimbio yake, lakini kulikuwepo na Sopu ambaye pia na spidi, lakini pia alikuwepo Mzize ambaye pia na spidi. Kwa hiyo utaanza kuangalia mitego ambayo aliiweka ni kwa sababu ya kuisaidia timu kuweza kuflow katika mchezo ambao pia hata wao wakiwa wako chini waweze kupata nafasi ya kwenda kushambulia na kupata matokeo. Tumeona matukio kadhaa ambayo ni umakini tu wa wachezaji kutokupata kutokupiga mashuti ambayo yanaenda kulenga lango na kupata matokeo, lakini tumeona ambush ambazo zimeenda kwa upande wa upinzani, timu ya upinzani kwa maana ya Burkina Faso. Tumeona jinsi ambavyo mapambano yalivyokuwa na off target, on target zile ambazo zilishindwa kupata matokeo, lakini ukiangalia kila mmoja, hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema jasho yake haikuambatana na damu ndani yake, yani mapambano yake hayakuwa ya kujituma sana. Maana yake alijitoa kwa asilimia zote kuanzia mchezo wote, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika za mwisho kabisa. Mabadiliko nakumbuka alimuingiza Mshindo kwenye nafasi ya kushoto, lakini katika kuboresha tu, lakini wote mwalimu aliridhika na uwezo wao kwa sababu ya kile kitu ambacho wao walikifanya. Alitoka Sopu tu peke yake mpaka dakika 90 na akaingia Mshindo. Maana yake ni kwamba wachezaji, kila mchezaji alijituma kwa kiwango kikubwa mpaka kocha Sulemani Morocco akaridhika kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye amekuwa kama tairi la nyuma, wote walikuwa kama matairi ya mbele, wote wanakimbiza vile vile ambavyo yeye alikuwa anatamani kufanya, na ndio maana utakuta hata mabadiliko hayakufanyika kwa wachezaji wengi ambao walikuwa uwanjani mpaka dakika ya mwisho. Kila mmoja alikuwa anaonekana bado kama ndo kama anaanza hivi. Kwa hiyo mpaka dakika mwisho tunaona Taifa Stars vijana wamejituma sana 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 tena sana. Lakini ukiangalia kwenye matokeo hayo ambayo yanaipa Taifa Stars kuwa kinara sasa, kuwa kinara wa kundi, lakini ukiangalia jinsi ambavyo wamecheza, Burkina Faso ni kama tulikuwa tumewaoutshine sana kutokana na rekodi ambazo zipo sasa hivi. Burkina Faso ni watu ambao wako mbali sana kwetu kwenye renki ya FIFA, lakini ukiangalia mashuti kwa Taifa Stars mapiga mashuti 19, wakati Burkina Faso wao wamepiga mashuti 12. Tumewacha takriban mashuti kama 7 hivi, sisi tukiwa tumepiga zaidi yao. Lakini mashuti on target kwa sisi kama Tanzania tumepiga mashuti 8, wao wakiwa wamepiga 3. Kwa hiyo tumezidi mashuti kama 5.
ya on target, wao wamepiga matatu tu. Lakini pia kwenye umiliki wa mpira kwa maana ya possession, sisi kama Tanzania tumepiga 61, Burkina Faso wamepiga possession yao ikiwa ni 39. Unaona jinsi ambavyo tulikuwa tumewaacha, tulikuwa na uwezo wa kukaa na mpira na kumiliki kwa kujiamini. Lakini pia kwenye pasi tumevunja kabisa, pasi 495. 495. Tano tu kufika, yani ilikosekana pasi tano tu kufika 500, lakini wao wakiwa na 325. Tumewacha mbali sana. Lakini pia kwenye ubora wa pasi ambazo sisi tulikuwa tunazipiga ni asilimia 85 kwa asilimia 74. Maana yake bado sisi tulikuwa bora mbele ya Burkina Faso. Na ukiangalia madhambi ambayo yamefanyika, Burkina Faso wamefanya madhambi mara 17, wakati sisi tumefanya madhambi mara 14. Kwa hiyo pia kuna utofauti katika yale ambayo yamefanyika. Sisi kitu ambacho tumezidi sana ni kadi za njano, yellow card ambazo tumezipata hasa kwa kupitia, tutakuwa nakumbuka yellow card alipata yellow card alipata Kagoma yellow card moja, alafu kapata Mdathiri. Ile ndo ya Mdathiri ilikuwa ya mapema kabisa. Kwa hiyo ndo zile yellow card ambazo zilikuwa angalau zilikuwa natushtua kwamba endapo akifanya kosa lingine mtu anaweza akachukua umeme, lakini wachezaji wakaendelea kuwa na discipline kubwa, wakitunza nidhamu ya uwanjani, na mwisho siku tumechukua kadi mbili za njano, wao wamechukua kadi moja ya njano, lakini hakukuwa na red card. Offside, maanake sisi tulikuwa na offside tatu, maanake sisi ndio tulikuwa tunaingia kwenye maeneo ya kuotea zaidi, tulikuwa na uchu kama timu ya taifa kuelekea eneo hilo. Tumepiga kona 7, lakini huku wakinyewe Burkina Faso wakipiga kona 2. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona jinsi ambavyo vijana wameweza kupambana na namna ambavyo tumeona flow ambayo imeenda. Lakini kikubwa zaidi ni kupongeza kocha ambaye anafundisha timu ni kocha ambaye ni mzawa, tofauti na makocha wengine ambao walisha kufundisha kwenye mashindano makubwa ambao wanatoka nje. Lakini tumeona Hemed Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa, pamoja na wasaidizi yake kama Mgunda, lakini pia akiwepo pia kocha Jamhuri Kihwelo Julio, pia wamekuwa ni makocha ambao wamesaidia timu ya taifa. Naamini mfano kama Mgunda, Kiweru pia ni watu ambao wanapenda sana kuhamasisha wachezaji, na hamasa hiyo imefanya kazi na imelipa kwa kiwango kikubwa sana ambacho tumekiona katika mchezo ule. Lakini utakuwa unakumbuka magoli ambayo yamepatikana. Ni tukio ambalo kuna mchezaji wa timu ya taifa alikuwa ameanguka chini. Sikumbuka alikuwa ni nani alianguka chini, lakini bado timu ya taifa baada ya kuona wana nafasi, wana gepu la kwenda kupress, wakaendelea kupress, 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 na mwisho wa siku akaingia kwenye box. Kwenye box akaenda kukwatuliwa mtu kwenye box, tayari tuta likawa linahitajika tuta kupigwa. Refa itabidi arudi kwenda kumwangalia mchezaji ambaye alikuwa ameumia, na tuta likasubiriwa kupiga, ambapo kwa maana ya Sop akaenda kufunga goli la kwanza ambalo liliwainua mashabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars, kwa kushangilia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu pia hata move yenyewe ilitakiwa izae goli, lakini jamaa akamkwatua mchezaji katika eneo la kushambulia. Goli likaingia la kwanza na la pili likafungwa na Mohamed Hussein Zimbwe, katika move ambayo yeye mwenyewe alianzisha. Yani ilikuwa ni move ambayo yani ni ya ukomavu, kwa sababu umeutoa mpira kwenye dribbling yako ukampa mtu, lakini bado ukafanya follow up ya kwenda kuomba katika maeneo ya ushambuliaji kutoka pembeni kushoto kaingia katikati. Moja kati ya goli ambalo naamini kabisa huenda pia licha ya kwamba Faisal kapewa kuwa mfunga, kuwa mchezaji bora wa mechi, lakini pia hata Kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe alistahili kabisa kupewa man of the match kwa mchezo ule kutokana na kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu majukumu aliyo ameenda kuyafanya ni kutoka kwenye backline kwenda kuprocess mpira katika eneo la katikati, lakini kuomba katika eneo la final third ambalo kaenda kufunga kwa kichwa safi kabisa ambacho kimeenda kuizamisha Burkina Faso. Pengine watu wanafikiri goli moja wangeenda kusawazisha kwa sababu ya ukomavu wa timu yao, lakini Taifa Stars wameenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Bonge la goli lililofungwa, bonge la move ambayo imepigwa, heshima kubwa sana kwa timu ya taifa, Taifa Stars. Kitu ambacho mimi naipongeza Taifa Stars ni kwamba wamefanya kitu ambacho kinavutia sana, kitu ambacho ni cha mvuto mkubwa sana hasa kwa mashabiki katika mashindano haya. Mashabiki naamini sasa kila mmoja ataenda kuvutika kwenda kushuhudia mchezo wa Taifa Stars. Najua tunaenda kucheza na timu nyingine kwenye kundi hili, kama sijakosea ni Madagascar tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo naamini mashabiki wataenda kujaa kwa wingi sana kutokana na mwanzo mzuri wa timu ya taifa, Taifa Stars ambayo imeanza kwenye kundi B, na mwisho wa siku tutaenda kushuhudia michezo mingine, lakini huku tayari mtu ana pointi 3 mkononi, maana yake hatua nyingine tayari tunaiona. Kama ingekuwa sare basi ingekuwa tuko katika wakati mgumu, lakini mpaka sasa tuko katika nafasi nzuri zaidi. Pamoja na hayo, man of the match alikuwa ni Faisal Salum ambaye pia alionyesha uwezo mkubwa sana. Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahaya kwenye dimba la katikati pale. Faisal Salum akicheza namba 10, Mudathir Yahaya akicheza namba 8, walionyesha uwezo mkubwa sana kwa kuongeza mashambulizi kwenye eneo la hatari na kuzuia. Kizuri na kikubwa ambacho timu ya taifa, Taifa Stars ilichokifanya ni kwamba kila mchezaji alihusika kwenye matukio ya ukabaji. Mpira unapokuwa haupo katika eneo la himaya yao, wengi walirudi pia hata kwenda kukaba, kwa maana eneo la wale washambuliaji. Utamkuta Nado huko chini, utamkuta Sopu huko chini, utamkuta Mzize kashuka chini naye anaenda kupunguza pressure ya timu ya Burkina Faso. Kwa hiyo mpango wa mwalimu Hemed Morocco pamoja na wasaidizi wake, benchi nzima la ufundi, ulikuwa ni mpango sahihi na bora kabisa ambao umesaidia timu kufanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu kila mchezaji alikuwa anajua jukumu lake ni kwenda kuhakikisha anapata ushindi. Kama ni kushambulia tutashambulia wote, kukaba tutakaba wote, na ndio kitu ambacho amekifanya. Lakini Faisal Salum kuwa man of the match alionekana, hata ukimwona mchezaji mchezoni alikuwa anatoa pasi za viwango, alikuwa na uwezo wa kufanya matukio mengi sana licha ya makosa kadhaa ambayo yeye mwenyewe aliyafanya, ya pengine wakati alipopata nafasi ya kupiga mashuti hakupiga kwa uangalifu, mashuti kama matatu au mawili hivi, lakini kama kungekuwa na utulivu mzuri pengine tungepata taarifa nyingine mpya zaidi ya mchezaji ambaye amefunga goli la man of the match. Lakini yote katika yote ni umakini tu. Pengine Taifa Stars katika on target 8 ambazo wao wamezipata, huenda tungepata matokeo mengi makubwa zaidi ya haya, lakini katika mchezo mwingine naamini kutakuwa na mabadiliko zaidi ya uboreshwaji. Lakini shukrani za dhati kabisa ziende kwa serikali ambayo imeenda kutoa pesa kwa kuwapa motisha wachezaji. Milioni 60 wachezaji wa timu ya taifa wamezipata. Ni kitu ambacho kinaenda kuwapa motisha kubwa sana kwa kile kitu ambacho kimeenda kufanyika, na mkuu wa mkoa akaweka pale, waziri kaweka, Mama Samia Suluhu Hassan pia kaweka pesa milioni 20 20 kwa pande zote mbili. Naamini pia wadau wataendelea kuweka pale ambapo wataendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya ya CHAN. Hongera sana kwa wote ambao wamefanikisha haya ambao wamefanya. Lakini Faisal Salum mara baada ya mchezo akapata nafasi ya kuzungumza, akazungumza kwa uchache kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Lakini wachezaji pia, captain wa Burkina Faso naye akapata nafasi ya kuzungumza akisema Taifa Stars wamecheza mchezo kama ni timu iliyokomaa, kama ni timu ambayo ina uzoefu kwenye mashindano haya CHAN, mashindano ya kimataifa na ukomavu huo, na pengine ni kutokana na timu za Simba na Yanga, Azam kushiriki katika mashindano ya kimataifa, hata wachezaji pia wamekomaa kwenye uchezaji wa daraja hilo. Kwa hiyo tumeona uwezo mkubwa ambao umefanyika katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Pongezi kubwa na kongole kwa timu ya taifa kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Flow ilikuwa nzuri, approach ilikuwa nzuri, majasho na damu vilimwagika vyote kwa pamoja kwa sababu ya kutetea bendera ya Tanzania. Mimi naitwa Lugano Israel, Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Tulikuwa tunaangalia mchezo wa ufunguzi ambao ulifana kweli kweli, pamoja na mipangilio mingi ambayo ilifanyika. Yote katika yote, tukutane katika mashindano mengi, katika michezo mingine ambayo Taifa Stars itakuwa inacheza, lakini pia twende katika mashindano mengine ambayo timu zingine zitakuwa endelea kucheza katika dimba la Mkapa. Kongole sana, na tunategemea kufanya mambo makubwa sana mpaka tunaenda kuchukua ubingwa. Serikali imeagiza, imeahidi bilioni 1 itatoa endapo timu ya Taifa Stars itaenda kuchukua ubingwa wa CHAN. Ni jambo ambalo linawezekana, ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu ni wachezaji wa ndani. Ni jambo ambalo linawezekana, ni jambo ambalo linawezekana. Maombi tuongeze kuwa mengi zaidi. Asante sana, endelea kuchagua Like Media mpaka wakati mwingine. Kubunkubam.